Karibuni Aroma of Zanzibar. Leo nawaletea upishi wa sambaro ya carrot. Na kwa upishi huo, hapo kwenye frying pan langu kwenye moto nimeweka vijiko kiasi 2 mpaka 3 vya mafuta ya kupikia, na nimetumia mbegu za rai nusu kijiko na bizari nzima, yani uzile kiasi robo kijiko. Moto uwe mkali kidogo. Baada ya hapo nimeweka majani ya mvuje mawili, halafu na pilipili za kijani 5 ambazo nimezikata katikati na kuzitoa mbegu. Unaweza kutumia pilipili nzima au kukata, inategemea na ukali utakaopenda mwenyewe. Baada hapo nimepunguza moto na nimeweka carrot. Nimetumia carrot 3 za kiasi ambazo nimezikata vipande kama hivyo, vikubwa vikubwa. Alafu tutakaanga kiasi dakika 1 hivi au 2, na nimeweka sukari kijiko kimoja kidogo, yani kijiko cha chai. Na sukari sio kwa utamu, ni wa kubalance ladha za hii sambaro ya carrot. Na maji ya ndimu au limao kiasi vijiko 2 vidogo, unaweza kuongeza kama utapenda. Muhimu ni kubalance ule ukali wa ndimu na sukari. Alafu utakaanga kiasi dakika hivi, halafu kama utapenda utafunika uendelee kupika mpaka carrot ziive, au kama utapenda, mimi napenda kutumia unga wa dengu, inakuwa unaipa hii sambaro yani sura nzuri kama ya velvet hivi. Na kwa hivyo nimechanganya vizuri. Kama hutopenda sio lazima. Alafu utafunika, taacha kiasi dakika 3 hivi au 4, moto wa kiasi, ili unga uive. Kabla hapo nimekumbuka kama sikuweka chumvi, kwa hivyo utaweka chumvi kidogo utakavyopenda mwenyewe. Mimi nimetumia robo kijiko. Alafu utachanganya vizuri, utafunika, tutaendelea kupika hii carrot yetu, sambaro ya carrot. Baada ya kiasi dakika 4 hivi carrot zimeshaiva, na hutakiwi zipikwe mpaka zilainike, unataka ziwe crunchy kidogo. Na unaweza kulia hii sambaro kama ni wali au pilau au mkate wa chapati, utakachopenda mwenyewe. Sasa hivi tuko tayari kupakua. Kama mnavyoziona zina rangi nzuri na zinavutia sana. Asanteni sana kwa mapishi zaidi. Karibuni Aroma of Zanzibar. Mtakuta viungo na vipimo vote kwenye ukurasa huu wa mwisho na pia kwenye description box hapo chini. Asanteni.